Hoya guys, back to our YouTube channel Taita Taveta. Wameonyesha Profesa Kithure Kindiki fireworks na kuambia siasa imechemka tena hapa nchini Kenya.
Na mimi sitakubali kuona hiyo maneno ikitendeka hapa tena. Please. It is not right.
So now, licha kwamba Profesa Kithure Kindiki ni hardworking deputy wa President William Ruto, venye mi naona, but now mambo yanamharibikia tu moments anafika pale. Because of what? Because they don't want President William Ruto. Rigathi Gachagua unajua alikuwa ameshachanua watu wa upande wa Mountain Region. Alisema aje? Sikiza.
Akaambiwa na akina Kawaya, wacha tukusaidie tuunganishe mawaya, tukutafutie uongo ya kwenda kuambia waka. Kwa hivyo uongo inatengenezwa pale Ikulu. Sasa akija niibie nyinyi siri ama nisimuimbie? Nimchanue ama nisimchanue? Sasa alikuja pale kwetu Mlimani. Mimi nikapima, nikaona hii mtu ako na pesa mingi. Na kwetu wanasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Lazima ung'oe nini? Sasa pale kwa Mlimani nikaongelesha watu kilugha. Nikaita radio inaitwa Inooro. Nikawachanua. Nikasema hii mtu anakuja kudanganya nyinyi. Msisikize uongo bure. Kusikiza uongo ni bei kali. Nikaambia hii Wakikuyu na Wameru na Waembu, kwenda mkutano yake ni ngiri 2 kumsikiza. Kupiga makofi ni 1000. Kucheka ni 500. Sekuru oye! Sasa nyinyi nataka kuchanua nyinyi. Sasa pale watu wetu walinyoa yeye shilingi bilioni 1. Alipoenda watu wakarudi nyumbani wakasema hatuwezi zika ndovu na nini?
And that's why unaona kwa hii crowd ambayo Profesa Kithure Kindiki ako nayo ni crowd ambayo unaweza hesabu. Waliingia pale na wako pale because of money ili waendee kwa nyumba. Juu tayari Rigathi Gachagua alikuwa amewaambia no, hautakuwa unakuja huku bure. Ukikuja huku lazima ukuwe unalipa watu wetu. So kuna wale washa realize pia wakati ambapo kikosi cha William Ruto kinaingia pale, huwa wanaodanganya kwamba tunaenda kuwapatia do. Kama Kisii, incident ilikuwa Kisii pale. Walitangazia watu in public address usiku, gari inatembea ikipiga kelele na mitambo kwamba tutakuwa na pesa pale Kitutu Chache South. Unaona watu wangu, na watu wengi wakuja pale. Na wakati waliingia pale walipewa 200 Kenyan shillings, walijua wanapokea 500. Unaona watu wangu, hadi baadaye ndo wakaamua kufukuzwa. Ikawa ni kama Taita Star. And that's why nakwambia in Taita Taveta mambo yalichemkia Profesa Kithure Kindiki. And sure ume like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Kwa hivyo guys, nilikwambia lazima nikupangie hii mambo. Taita Taveta nataka nikuunganishie baada ya wewe kuwa shocked wakati ambapo William Ruto in the United States of America alinyimwa security. Rigathi Gachagua alitangulia kuingia pale Amerika. Then William Ruto akafuatia baada ya Rigathi Gachagua kuingia pale na kurejea hapa nchini Kenya. Juu alirealize William Ruto ameanza kunona tena juu yeye yuko nchini Kenya. So akaamua kurejea kuanza kukimbiza tena Rais William Ruto. William Ruto akaamua kuelekea upande wa United States of America. Na kufika pale unaona Rigathi Gachagua alikuwa na security na alikuwa pia na magari. Anadonetiwa magari na security free. And William Ruto akifika pale ananyimwa security ama anakomandiwa aweze kutembea tu hadi kwa ile place ambaye anaenda mazungumzo. Unaona watu wangu, na ukiangalia venye William Ruto alikuwa anatembea, utakuja realizing that mambo yalikuwa yanaendelea tu, kila mtu alikuwa na shughuli zake and hakuna mtu alikuwa anasimamishwa. Tunapitana tu, wanapitana tu na wananchi wa kawaida. Hapa nchini Kenya jaribu hivyo uone moto. Hatunapitana na rais, anapita pia unapita. Hiyo barabara iko busy, rais anapita. Na ni kwa miguu. Unaona watu wangu?
Na mimi nashukuru watu Trump. Trump ulifanya mzuri kunyang'anya Ruto security. Ulilinda sana Gachagua.
Gachagua alikuwa na escort ya kutosha. Ruto anatembea kwa kijiji kama MCA. Mpaka ajui security light inafaa iwake ni izima apite. Yeye anaenda tu, anafikiria huko ni Kenya. Anaenda tu. My friend, tuelezane ukweli. 2027 wakina watu waligharamika ndio nchi hii ikapata uhuru. 2027 wanasema yule mbunge aliniambia, kwani sisi ni wajinga? Mnafikiria tutaacha hii kiti kimchezo? Si mtakufa muishe, tuko tayari. Yeye mwenyewe alitamka, tuko tayari kukufa. But wale watabaki wataongoza. Wale watabaki wataongoza.
Na kabla tuendelee guys, na kusisitizia tena kwamba ensure tu lazima umelike video. You sometimes huwa una watch na unasahau kulike video. And kabla tusikize Professor Kithure Kindiki, tuangalie venye anakuwa humiliated pale. Anajaribu kuuzia William Ruto sera upande wa Taita Taveta, but mambo yanakataa. Kabla tuangalie guys, kuna hii mauongo William Ruto anajaribu kujicommit upande wa United States of America akiwa kwa interview na CNN. Unaona watu wangu, William Ruto is telling the world that anaulizwa tough questions kwamba kwa nini unatuambia kwamba kila kitu iko sawa na Wakenya wanaendelea protesting, kwa nini? And anaulizwa kwamba kwa nini unasisitiza kwamba unataka police officers wa Kenya ambao wako Haiti wapewe enough equipment na resources na magari. Unaona kwa nini? Kumaanisha una regret kupeleka majamaa pale because wameanza kuaga dunia. Then William Ruto anajaribu kudivert attention ya huyu mwanahabari. Sikiza.
Kenya is a robustly democratic country. And is the only place in our corner where people demonstrate, people express themselves freely, and everything in between. But the last 24 months, slightly more over the 2 years, we have had a journey as a nation. We have reformed our education system. We have transformed our agricultural system, transformed our health system. We've brought in more interventions that were there for a very long time, housing and everything in between, and very heavy lifting the last couple of 24 months.
But the criticisms have been very harsh on you as you've been doing this. And indeed, some of the criticisms in terms of the questioning of rights, of freedom of speech. Look, I'm always hesitant when I speak to a president to tell you about your own country.
Yes.
But at the end of the day, the criticisms say that it is authoritarian and that it is anti-investment. That the nature, the effect of all this is it creates an anti-investment environment.
That cannot be farther from the truth. If you look at the numbers, the numbers don't lie, my friend. Our inflation has come down from 9.6 to 4 to an average of 4. Our dollar reserves have gone up, doubled actually, from $5.7 billion to $11.8 billion. Our exchange rate has come down from 167 to the dollar to 129. That tells you the fundamentals are strong. IMF just released a report that says Kenya has now moved from position 9 to position 8 as the largest economy in Africa. And Standard & Poor's has just given a report that Kenya is much more creditworthy than it was 2 years ago. That tells you
So why are people protesting?
That's the essence of a democracy. Don't you see a demonstration around here? There are demonstrations all over. This is the essence of democracy. Democracy is that some people agree with you, some don't agree with you. Those who don't agree with you demonstrate. Those who don't agree with you, they do whatever it is that. But what leadership must do is to focus, keep the eye on the ball.
I was reading up on you. It must have been quite painful when you were described as the worst president. You saw that.
There is all manner of stories all over as to...
How do you take that?
I also saw one saying that Nairobi is the capital of Africa. So there is all manner of things in the social media. But you see, as a leader, you must keep the focus.
How hard is that?
It's quite difficult because there's so much noise sometimes, there's so much action sometimes, and it is easy to be dissuaded or it is easy to be misled. But For the last 3 years, I have kept my focus, and believe you me, it's turning around. People are beginning to say, let's listen. Maybe William Ruto has something to say. In fact, because the reality is changing. The numbers are speaking for themselves. The transformation is real.
Do you regret getting involved and offering to lead the multinational force in Haiti? Bearing in mind, I mean, when you're complaining about old cars, second-hand cars, and that really, that comment, I'm not sure whether you realized it was going to sort of take off as it did, but you regret leading that?
I will never regret, because in the first place, Kenya came into Haiti out of solidarity, because that is the essence of the United Nations.
It's the other side of the world.
That is the belief we have as a nation, that we have been across the world many times. This is not the first time we are going across the world for peace efforts. We've done this in Kosovo. We've done it in many other places. So that is the DNA of Kenya, to be present when others need us.
Have you been assured you'll get new cars?
There is a transition, which I spoke to this afternoon. There is already an understanding that yes, Haiti is doable, it is solvable. We just need to get the right logistics, the right support, financial support, the right equipment, the right mandate. And I think our recommendations that now go to the new mission have been taken on board, because we are the people on the theater. We are the people in the theater, and we have clarity on what is needed for this to succeed.
Huyo ni Rais William Samoei Arap Ruto. Yaani anajifanya anajua kila kitu. He knows everything. Hakuna swali William Ruto anaweza kosa kujibu. Yeye anaona tu amejibu iko sawa, so watu wavumilie. Unaona watu wangu, watu wawe convinced na majibu yake. Unaona guys, huyo ni Rais William Ruto wa Kenya. Now tunaangalia Professor Kithure Kindiki. Hii ni Taita Taveta. Sikiza.
Term. Yeye ni noma. Ni two terms, two term. Wacha nione two term ya William Ruto, two term. Salala. Mimi naona safari hii wale wanashindana na sisi watakuwa na siku mrefu, haki ya Mungu. Watakuwa na siku mrefu. Kwa sababu mnasikia ile mambo imenileta hapa. Mmesikia ile mambo tumeshafanya. Mmesikia ile mambo tunapanga kufanya na ile inafanywa. Wao watasema wamefanya nini? Si wamekuwa mawaziri? Wengine walikuwa mamakamu wa rais. Si walikuwa watu wako na vyeo kama mimi? Walikuwa na vyeo kama sisi. Kuna kitu walileta hapa Taita Taveta? Si ni fitina peke yake, na mambo ya kasheshe, na mambo ya ukabila, na mambo ya kuambia Wakenya ati kama hukupiga kura ati huwezi pata maendeleo. Je, huo ni ungwana? Si serikali ya Kenya ni ya kila mtu? Si serikali ya Kenya ni ya kila mtu? Waliopiga kura na wale walipigia wengine, si serikali yetu sisi zote? Kuna sababu ya kubagua Mkenya wowote? Sasa wale watakuwa na siku mrefu, wale watu wa ukabila, wale watu ya shares, wale watu wa kugawanyika wa Kenya, wale watu wa kusema watu wetu na kubagua wengine, siku zao zimehesabika, kwa sababu sasa Kenya ni moja, kila pahali ipate maendeleo yake. Na William Ruto amesema Taita Taveta haitabaki nyuma, muko na haki kupata maendeleo kama sehemu zingine za Kenya. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Nimwalike arudi hapa tena, arudi hapa Wundanyi, mtasimama na yeye. Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto. Bas, kwa hivyo leo tunakuja hapa kusapoti vikundi vyetu jameni. Tuendelee na hiyo kazi. Tuendelee na hiyo kazi. Kuna watu wanatuambia hakuna haja ya kusapoti vikundi mashinani. Tuendelee tusiendelee? Hata ile pesa tunatoa ni kidogo, haitoshi. Si afadhali kidogo kuliko bure? Si afadhali kidogo kuliko bure? Tuendelee tusiendelee? Na kwa sababu rais amefufua Barabara zetu ikiwemo Ring Road ya kutoka Bura kwenda Mgange mpaka Weruga kwenda mpaka mto Mwagodi kupitia pale. Rais ni fire, rais ni tuta, rais ni fire, rais ni noma, kwa sababu rais ametujengea barabara kutoka Taveta kwenda Chala, kwenda Njukini, kwenda Rombo, kwenda Ilasit, kilomita 66, bilioni 8.4. Yeye ni fire, yeye ni two term, yeye ni noma, ni two term, si two term. Wacha nione two term ya William Ruto, two term. Salala. Mimi naona safari hii wale wanashindana na sisi watakuwa na siku mrefu ya Mungu, watakuwa na siku mrefu, kwa sababu mnasikia ile mambo imenileta hapa, mmesikia ile mambo tumeshafanya, mmesikia ile mambo tunapanga kufanya na ile inafanywa. Wao watasema wamefanya nini? Si wamekuwa mawaziri, wengine walikuwa mamakamu wa rais, si walikuwa watu wako na vyeo kama mimi.
What do you read from what's currently happening? Are you and your party leader and your party in government ama mmeanza kutapakaa kwa sababu 2027 mnataka kujisimamia?
Wameanza hao.
Hao.
Kwa sababu I'm not in broad based. Hao ndio wanatapakaa ndani ya broad based.
Ehe.
Na niliwa warn.
Uliwawarn?
Niliwa warn.
Ukawaambia namna gani?
Nikawaambia you cannot trust William Ruto and broad based is it cannot be recovered. It is irredeemable. It is a government that you cannot redeem. Is beyond repair. So, hiyo ndio maana unasikia watu wanasema tumeenda tu kukula tutoke.
Reason. We grab our plates, we go eat and scatter.
So probably they're almost full. They're almost full. Sasa wanatoka wakitapika huko nje. Yeah, I saw it coming.
But you saw it coming.
I've told people, people have called us rebels. Now you know who are rebels. Rebels are those who are in broad based. No, so we are the true ardent engine of ODM ideals and the principles as it was formed. And let me tell you, the 25th of June anniversary of 2027, that anniversary of 2027, 25th June, when it is 2 months to the next election, that will be the boiling point. That will be the boiling point of enough is enough. This is the time. You said, let's meet at the ballot. Now we are here. You killed us on the street. Now it's time to kill you on the ballot. You abducted us. We are now to abduct you on the ballot. That is the time. That is the ignition time of change. That's where Kenya is going to now undergo that metamorphosis. That is a time of renaissance. That's why I say Kenya needs a renaissance. That is going to be the time for renewal, renaissance. And we will say that your death was never in vain. We are going to pay it on the ballot. That will be 25th of June.
Okay. Like the supporters of the current regime indicating that the elections of 2027 must be won by hook or by crook, whichever way, including even if it's to try and corrupt the results.
Yes. Kicks of a dying horse.
The last kicks of a dying horse.
They will always kick. They'll say, I'll get out no matter what. Yeah, but you've been strangled. They are just miguu ndio zinapiga piga huko kwa maji. But they've been strangled.
Wamekabwa.
Wamekabwa. You know, the way election is designed, the IEBC infrastructure, it does not allow room for rigging. That are fallacy. In a polling station where we have 6 candidates, the presidential candidates, and there are more than 2, the governor candidates, there are more than 2, the senator, the women rep, the MP and the MCA in one polling station somewhere in Nyeri. How will you still vote for only one person? How? And the Gen Zs are taking it live as it happens.
Yes. As the counting happens.
That's why I said things change on 25th of June. The Gen Zs are going to Cover it live. In fact, when you are voting, it will be live. They'll be counting people as they line up to vote. By 6 p.m., Gen Z will have already given the results. What IEBC will be doing is just formalizing the results that are already out there.
Yeah. As the counting happens, it will be recorded and transmitted.
As the counting happens, it will be recorded, transmitted live. The range will be seen. By 7 p.m., even Donald Trump will have seen our results. And he will say, can Kenya have a new president?
Yeah. That's what you're hoping for.
And the world will have seen. There is the time for stealing election were over. And remember, even when Moi had all the infrastructure of IEBC, he still went home with his project Uhuru. When people refuse, it does not even need IEBC. When people refuse, you don't even need IEBC. Moi went home with a very fake IEBC, very not even a technological advanced IEBC, but he still went home.
Yes.
People just say Moi must go and his project, and he was there smiling.
Because his time was up.
I'm telling these people who are around William Ruto, you will see William Ruto smiling and giving power at Kasarani. You will not believe. They will not believe. Most cabinet ministers I've talked to who are doing Moi's time, they tell me that they thought Moi has a secret card. They actually believed you cannot defeat Moi until they saw him smiling, giving power. And that's how they were left kwa mata. So these people around the Ruto thinking he has a different thing. This is in a bourgeoisie society. Even him as a bourgeoisie is fearing destruction of his property, is fearing his investments.
Yeah.
He wishes a better country so that his investments are also safeguarded. He is not, if you're fighting from the forest, you have nothing to lose. But this is a person who has something to lose. That's why Uhuru gave out power. Because in a bourgeoisie society, you are very afraid of losing
Yeah. Your investments.
Your investments.
Yeah. So you believe that hakuna venye Ruto anarudi 2027?
Anajua hawezi ita mkutano ya